Anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Umekuja leo hapa una dhabihu. Kwa hiyo umsafi katika mwili wako wote na utaua wako. Sasa Mungu anakuhitaji kumtumikia. Kwa maana anahitaji watakatifu tu ndio wamtumikie. Kwa sababu wewe ni mtakatifu. Sasa anasema akafundisha wengine kuyashika yale yote ambayo wewe umefundishwa kuyashika, nao wakayashike. Kafanya hivyo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana amesema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Umekuja ibadani na dhabihu ya Bwana. Kwa umsafi mwili wako wote. Kwa hiyo naposema mwili wako wote, hata miguu yako, sasa nataka ukamtumikie kwa kuwafundisha wengine wakashika yote ambayo wewe umefundishwa kuyashika, na ukafundisha wengine wakashika yote kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndio utumishi wako ufanye, kufundisha wengine kama ulivyofundishwa, na wengine ukafundisha vivyo. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Wewe ni mcha Mungu mtakatifu wewe. Sasa nakuhitaji umtumikie. Kwa utakatifu ulionao, anataka na wengine wajue kuwa takatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Ndio nakutuma, nenda ukawafundisha wengine kuyashika yale ambayo nimeagiza yashikwe kama ulivyoyashika, ili wapate kufanyika watakatifu kama wewe ulivyofanyika. Hayo tukayafanye kwa jina la Baba na la Mwana. Mungu anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, ndio ibada yenye maana. Ibada yoyote utakayokuwa unaifanya na unaifanya na tunaifanya sasa ni ibada kwa dhabihu. Dhabihu ulionayo ni ufanye ibada ile iwe takatifu na hata na wewe uwe mtakatifu. Nasema nikusanyeni wacha Mungu wangu nafanya agano na mimi kwa dhabihu. Wewe kwa sababu umekuja ibadani ukiwa na dhabihu, mtakatifu. Sasa Mungu anasema sasa anakutuma kuwafundisha wengine kuwa takatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Hivyo ambavyo umefundishwa ukajua mpaka ukawa mtakatifu kama ulivyo, na wengine vivyo hivyo ukafundishe vivyo hivyo wakapata kuwa takatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Kafanya hiyo kwa jina la Baba na la Mwana. Umekuja ibadani kwa na dhabihu hai takatifu. Toeni miili yenu dhabihu hai takatifu, ndio ibada yenye maana. Nikusanyeni wacha Mungu wangu walio watakatifu, wakoje waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Umekuja ibadani kwa agano na Mungu kwa dhabihu. Hivyo Roho Mtakatifu anasema umtakatifu mwili wako wote. Sasa nakutuma kuwafundisha wengine kuwa watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Kuwafundisha wengine kuwa watakatifu kama ulivyo mtakatifu. Na utakatifu ni dhabihu. Utakatifu ni dhabihu. Utumishi ni dhabihu. Ushindi ni dhabihu. Maombi ni dhabihu. Mafundisho ni dhabihu. Kuimba ni dhabihu. Ni dhabihu. Haya yote kafanya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Kafundisha watu kuimba kwa dhabihu kama unavyoimba kwa dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu akuja mbele zako tupate kushukuru sana kwa ajili hawa wacha Mungu wako ambao Bwana umeweka ushuhuda mbele za watakatifu wenzao kwamba wamestahili kushiriki meza ya Bwana, kwamba ni watakatifu, mwili wao wote ni watakatifu. Na sasa umewatuma wakawafundisha wengine kuwa watakatifu kama wao walivyo watakatifu. Wamesikia, wamepokea. Tunakushukuru Baba Mungu mtakatifu, sifa na utukufu ni kwako, ni kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru.
Wote tuseme amina. Amina. Sasa wote ambao tunashiriki tushike, na wewe shika ya kwako. Tusali sala fupi ili tushiriki. Wote mtanifuata. Semeni, Bwana wetu Yesu Kristo amesema.
Bwana wetu Yesu Kristo amesema.
Hawa walioshika, wengine msiseme. Hawa walioshika. Semeni, Bwana wetu Yesu Kristo amesema,
Bwana wetu Yesu Kristo amesema,
aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu yuna uzima wa milele. Kwa maana asomaye Biblia amefunga, anakula damu ya Yesu, na anayeomba amefunga anakunywa damu ya Yesu, na asomaye Biblia amefunga na kuomba amefunga yuna uzima wa milele.
Soma Biblia amefunga. Kuomba
Na Yesu anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu yuna uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Aulaye na kunywa damu yangu yuna uzima wa nami nitamfufua siku ya mwisho.
Kwa hiyo tunapokwenda kushiriki, tuna ushuhuda kwamba tumeshiriki mwili wa Yesu na tumekunywa damu ya Yesu, na hivyo tuna uzima wa milele, na Yesu atatufufua siku ya mwisho.
Tunapoenda kushiriki, tuna ushuhuda kwamba tumeshiriki mwili wa Yesu tumekunywa damu ya Yesu, na hivyo tuna uzima na Yesu siku ya mwisho.
Barikiwe, tushiriki.
Amen.